Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu watazamaji wa Abu Hasanat Online TV, hapa sasa tunazungumza tukiwa ndani ya Kauthar Ruqyatu Shar'iyya, sehemu ambayo kituo ambacho kimeasisiwa kwa ajili ya matibabu ya Qur'ani na Sunna dhidi ya majini, uchawi, kijicho na hasadi na vile vile na magonjwa mengineyo. Kuna alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Rasulullah, anatadawa ya Rasulullah, je, tufanye tiba ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema, tadawau ibadullah, fanyeni tiba, jitibuni enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yanzal da'an illa anzala lahu shifa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa isipokuwa kila ugonjwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremshia dawa yake. Kisha Mtume akasema, la ba'sa birruqya ma lam yakun fihi shirk, hakuna ubaya Waislamu kutibiana kufanya visomo vya ruqya maadam ndani yake hakuna ushirikina. Kwa ndugu zangu, hapa tuko ndani ya Kauthar Ar-Ruqya Shar'iyya, na haya ni madawa mbalimbali ambayo yanatibu magonjwa mbalimbali yakiwemo matatizo ya kimashaitani na uchawi na magonjwa kawaida kama vile ulcers, tatizo la kupoteza nguvu za kiume, tatizo la vimbe katika kizazi, tatizo la bawasili, tatizo la pumu sugu na mengineyo. Kwa ndugu zangu watazamaji, karibuni sana, kwa sababu sasa imefikia pahali watu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati tiba za kisunna zipo, wakati tiba za Qur'ani zipo ambazo Mtume sallam alitufundisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, na tumeteremsha ndani ya Qur'ani ile ambayo kwamba ni tiba, na tiba Qur'ani ni sahihi kabisa, ni ukweli kabisa, wala hakuna shaka, na watu wamesaidika, watu wamesaidika wengi. Hata hivi tunavyozungumza, tuna ndugu yetu hapa ambaye kwamba alikuja akiwa na matatizo, na matatizo kama haya bila shaka kufikia sasa anaendelea vizuri, kwa sababu hali aliyokuwa nayo na kufikia sasa hivi tunamuona kwamba anaendelea vizuri, na pia nyie bila shaka mtamuona kwamba hali yake kutoka alipoingia hapa na kufikia hivi sasa, wallahi ana jambo la kusema na ana jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sio sisi bali ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman lam yashfihi alquran fala shafahu ahadun. Mtume salama anasema yule ambaye kwamba hataponeshwa Qur'ani, atasomewa Qur'ani, ataisoma Qur'ani na magonjwa yake yasimuondokee, basi hakuna kumponesha. Watukufu watazamaji, ndugu zangu, mkiwa nyinyi Waislamu na wengine ambao kama sio Waislamu, tunakukaribisheni upya na mara nyingine na zaidi na zaidi kwamba karibuni katika Kauthar Ar-Ruqya Shar'iyya muweze kusaidika kwa matatizo mliokuwa nayo. Naam. Tuko na ndugu yetu hapa ndani, kama anaweza toa kalima yoyote ili pia na yeye aelezee walimwengu, aelezee ndugu zake Waislamu ya kwamba hakuna haja ya mtu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati tiba ya Qur'ani ipo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo na ni tiba za uhakika, kwa sababu Mtume si muongo. Ma yantiqu anil hawa, Mtume Mwenyezi Mungu hazungumzi porojo wala maneno ya hawa nafsi, bali anazungumza wahi min indillahi subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu amethibitisha hilo. Kwa hiyo ndugu yetu huyu, hebu aseme neno kidogo, aseme neno kidogo juu ya hii Qur'ani namna inavyosaidia, kwa sababu yeye mwenyewe ana ushahidi tosha. Naam, Sheikh wangu, hebu toa sauti yako tu ndugu zako kusikie.
Kwa majina naitwa Kalimu Muhammad Idris.
Songea, songea mwana, songea pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Kalimu Muhammad Idris. Nimekuja hapa, ilikuwa nina matatizo ya kishirki, lakini alhamdulillah sasa hii nimepata tiba ya Qur'an, alhamdulillah naendelea vizuri mpaka sasa, napata matibabu alhamdulillah, naendelea vizuri. Qur'an ni dawa kubwa sana kwa tiba. Alhamdulillah, nashukuru alhamdulillah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar. Naam, natumai ndugu zangu Kalima kama hii mmeisikia, na sasa hivi ndugu yetu huyu anaendelea na kisomo chake katika siku zake za mwisho mwisho. Mwenyezi Mungu ampatie shifa iliyokamilika kama anavyotuelezea. Kwa hivyo sasa mtu akienda kwenye ushirikina, akienda sehemu ambazo kwamba atamshirikisha Mola wake, wallahi anaenda tu mwenyewe, yeye mwenyewe anaenda, lakini kiuhakika kabisa, jaa alhaqu wa zahaqa albatilu, haki imefika na batili imeondoka. Haki imefika. Zamani hapo nyuma ulikuwa huwezi kupata sehemu kama hii muafaka imewekwa kwa ajili ya kutatua matatizo ya mashaitani ya kijini, tatizo la kishaitani na tatizo ya kiuchawi, kwa sababu watu walikuwa na fikra sijui ni za aina gani. Leo kuna baadhi ya wanachuoni ambao wanapinga swala hili la kuweka ofisi kwa ajili ya kutibu umma, kwa ajili ya kutatua matatizo ya umma, lakini wallahi wanapinga vitu ambavyo kwamba hawajakaa chini wakafikiria vilivyo. Kwa nini mtu atoe fatwa wakati fatwa ile haijaegemezwa katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Badala mtu aende kwenye ushirikina, aende akatibiwe kwa njia za kishirikina, lakini sasa hivi ameweza kupata kituo ambacho kinaendeleza tiba za Qur'ani na Sunna. Kwa nini tusifurahikie na watu kusapotiana? Kwa hivyo kama kuna mtu ana msaada wake wa kamera, ana msaada wake wa fikra, ana msaada wake wa microphone, ana msaada wake wa maspika, wallahi tunamkaribisha, kwa sababu hii ni miongoni mwa zile njia za dawa, na hii ni dawa ambayo tunawavuta watu kutoka kwenye giza la ushirikina mpaka kwenye nuru ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa ndugu zangu Waislamu na wale ambao Waislamu, karibuni kwenye tiba Qur'an. Qur'an ndio suluhisho la maisha yetu. Qur'an ndio suluhisho la maisha yetu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum 'adhabun 'adhim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wa lahum 'adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.